Sekta ya habari nchini inatakiwa kuumulika kwa jicho la tatu utalii unaopatikana ndani ya nchi yetu kwa kuandaa habari na makala zenye kukuza utalii, kuhamasisha Watanzania kufanya utalii wa ndani ili kuongeza thamani ya vivutio vyetu pamoja na kuongeza pato la taifa kupitia fedha za kigeni. Yakijadiliwa haya katika mkutano wa mwaka wa TANAPA, wahariri, wanahabari waandamizi kutoka Mwanza uliofanyika tarehe 4 na tarehe 5 katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, huku kauli mbiu ikiwa ni miaka 60 ya TANAPA, kuimarisha uhifadhi pamoja na kupanua wigo wa fursa za utalii kusini magharibi na kaskazini magharibi mwa Tanzania. Huku mgeni rasmi akiwa ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Hamis Kigwangalla. Waziri Kigwangalla amesema shirika la hifadhi za taifa yaani TANAPA pamoja na taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo zina wajibu wa kuimarisha jitihada ya uhifadhi na kuukuza utalii, kitendo kitakachosaidia kuongeza pato la taifa.
Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA lina wajibu wa kusimamia rasilimali muhimu za wanyamapori na mimea katika maeneo yote yaliyotengwa kisheria, ikiwa ni pamoja na hifadhi za taifa 19 sasa. Na sote tunatambua umuhimu wa mchango wa maeneo ya hifadhi katika ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Tunafahamu kwamba sekta ya utalii inachangia kwenye pato la taifa kiasi cha zaidi kidogo ya asilimia 17.6. Hivyo ni sekta muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi. Lakini pia inatoa ajira moja kwa moja kwa zaidi ya watu 600,000, lakini pia indirectly kwa zaidi ya watu milioni 2. Lakini pia sekta ya utalii inachangia kwenye kuleta asilimia 25 ya fedha zote za kigeni hapa nchini. Lakini pia ndiyo sekta kiongozi kwenye kuingiza fedha za kigeni kuliko sekta yoyote ile.
Baada ya mkutano huo, washiriki na wadau wa sekta ya utalii nchini walifanya utalii wa ndani kwa kutembelea hifadhi ya taifa ya Saanane, hifadhi ambayo ipo katikati ya maji katika kisiwa cha Saanane kinachopatikana Ziwa Victoria, na kupata fursa ya kujionea vivutio vilivyomo kwenye hifadhi hiyo, wakiwemo wanyama kama simba, swala, pundamilia, nyumbu na wanyama wengine. Mmoja kati ya washiriki alipata nafasi ya kuzungumza na Icon TV na kuelezea uzuri wa hifadhi hii ya taifa ya Saanane.
Ni mara yangu ya kwanza kufika kisiwa cha Saanane. Kwa kweli ni kisiwa kizuri sana, na mimi ningewashawishi Watanzania wenzangu na hata wageni kutoka nje watembelee kisiwa hiki. Kwanza hapa tuko kwenye eneo ambalo limezungukwa na ziwa Victoria, na hasa eneo hili tuko kwenye eneo ambalo linaitwa Jumping Stone, kwamba unaruka unaonekana una background ya ziwa. Ni kitu ambacho kinafurahisha. Lakini pia tumetembelea maeneo mbalimbali, tumeona simba, tumeona nyumbu, tumeona zebra ambao unapiga nao picha kwa karibu tu, maana wako karibu na maeneo ambayo tunapita njia zile za kupita. Lakini tumeona secret corner, kwamba unakuja na mwenzako, mnahitaji utulivu wa kuzungumza, ni chini ya mawe, pametengenezwa vizuri, wakati huo unaangalia view ya ziwa Victoria. Lakini kama haitoshi, tumeona maeneo ya kupumzikia ambayo ni camping site ambazo ni nzuri, ambazo utakuja na chakula chako, utakaa wakati huo unaendelea kuenjoy. Lakini pia kuna aina mbalimbali za ndege. Lakini pia hifadhi hii ni hifadhi ina tofauti. Nimeshatembelea hifadhi 9 zilizoko chini ya TANAPA na hii ni hifadhi ya 10. Tofauti yake kubwa niliyoiona kwamba hifadhi hii ni mawe, kwa hiyo ni rock kama ilivyo Rock City. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ina upekee wa tofauti, utapanda milima, utashuka. It's more zaidi kutembea kuliko katika hifadhi nyingine ni ile game drive kwamba mtatembea kwenye gari. Kwa kiasi kikubwa inavutia kwamba tufanye utalii wa ndani ili tuongeze idadi ya watalii wa ndani wanaotembelea hifadhi zetu, lakini pia tuchangie uchumi wa nchi yetu, kwa sababu kama tunavyojua sekta ya utalii ni sekta ambayo inaongoza katika kuiletea nchi fedha za kigeni. Lakini pia kama haitoshi, sekta ya utalii ndio sekta ambayo inachangia pato la taifa kwa asilimia 17.6. Na kama haitoshi, ni sekta ambayo imeajiri watu wengi. Tunaambiwa ni zaidi ya watu 600,000 wameajiriwa kwenye zile ajira za moja kwa moja na milioni 1.5 wameajiriwa kwenye ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo tunapochangia kuja kutembelea hapa, na tumeambiwa gharama za boti Ni gharama ambazo zinaeleweka. Mtu Mtanzania wa kawaida unaweza kuja, kiingilio ni bei rahisi tu, ukaja ukatumia siku yako moja hapa ukarudi tena Mwanza.
Kisiwa cha Saanane miaka ya nyuma kilikuwa kinamilikiwa na mzee Saanane ambaye alikitumia kama makazi na shughuli zingine zikiwemo shughuli za uvuvi kabla ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukichukua kisiwa hicho, huku mzee Saanane akilipwa fidia kwa mujibu wa sheria, na ndipo kisiwa hicho kilianza kutumika kama hifadhi ya akiba.
Kabla haijawa hifadhi ya taifa, kisiwa cha Saanane kilikuwa kinamilikiwa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Saanane Chawande. Mzee huyo alikuwa anaishi katika kisiwa hiki na familia yake. Shughuli zake zilikuwa ni uvuvi pamoja na ukulima. Mwaka 1964 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitembelea eneo hili na akaona ni eneo ambalo wanyama wanaweza wakaishi, wakakaa. Hivyo akazungumza na Mzee Saanane, wakawa wamekubaliana, akamlipa fedha Mzee Saanane shilingi 600. Mzee Saanane akawa ameondoka katika eneo hili. Mwaka huo Mwalimu Nyerere alianzisha zoo katika eneo hili na ndiyo ilikuwa zoo ya kwanza Tanzania kuanzishwa. Mwaka 1993 ilibadilishwa kutoka kwenye zoo ambayo ni bustani ya wanyama kwenda kwenye pori la akiba, yani game reserve. Mwaka 2013 ndo rasmi ikaanzishwa kama hifadhi ya taifa ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 2.18 ukijumuisha na eneo la maji.
Kisiwa cha Saanane pia kina historia ya kuwa na viboko wawili ambao waliletwa kama zawadi kutoka kwa rafiki yake aliyekuwa rais wa Guinea hayati Ahmed Sekou Toure mwaka 1979 baada ya ushindi kwenye vita ya Tanzania na Uganda. Lakini kutokana na utofauti wa mazingira ya nchi hizi mbili, yani Guinea na Tanzania, viboko hawa walishindwa kuhimili jiografia ya Tanzania, hali iliyopelekea viboko hawa kupoteza maisha na kuwekwa kwa bango maalumu linaloonyesha historia ya kuwepo kwa viboko hao katika hifadhi hiyo ya Saanane.
19 tumeweza kupata wageni 14,454. Ni wageni wengi kulinganisha na wageni ambao tumewapata mwaka jana, na pia hata mapato yanaendelea vizuri, lakini tunaamini kwamba kwa jitihada ambazo tumekuwa nazo na kwa kuwashirikisha ninyi waandishi wa habari, watu ambao wana tasnia ya habari, mtaweza kutusaidia sana kwenye kukuza utalii, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inafahamu vizuri mambo ya uhifadhi.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, hakikisha unatembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.